Shukuru kwa waimbaji hao wa kwaya ambayo inaitwa Asante, tunashukuru. Karibuni jioni ya leo. Asante, moja mbili moja mbili. Asante, tunajaribu mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Asante. Okay, basi tunashukuru kwa ajili ya waimbaji hao ambao wametusaidia kuelewa ya kwamba hapa duniani si kwetu, sisi hapa ni wapitaji, na hapa mahali tupo katika dunia hii ni ya kwamba tunaandaliwa na tuko safarini, tunaandaliwa ni kwa ajili ya kwenda nyumbani, maana huku si kwetu, watu wa Mungu. Watu wa Mungu hapa si kwao. Na kabla hatujaingia kwenye maandiko, ili tuweze kuangalia kwamba hapa si kwetu, kuna mahali ambapo kuna makao yetu. Hapa sisi ni wapitaji na tuko safarini. Ningependa niwasalimu kwanza, kisha tuombe ili tuweze kuanza. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu walio kule, haleluya.
Amen.
Hata wale walio kule kwa soko tunawasalimu, tunawakaribisha kwenye mkutano wetu, na ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja. Huu ni mkutano wa kujifunza Biblia kwa undani, na ni mkutano ambao tunaalika watu wote, haijalishi unaenda kanisa ama uendi, haijalishi wewe ni wa dini gani ama wewe ni wa kanisa gani, haijalishi wewe ni mtu wa dini ama wa dhehebu ama si mtu wa dini ama wa dhehebu, bali tunakualika kwenye mkutano wa Injili, mkutano wa kuchambua maandiko, mkutano ambao utasaidia na ili kwamba tuweze kuelewa mausia yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kijana, mama, mzee, unapopita katika pitapita zako, tunakualika kwa ajili ya mkutano wetu. Basi naomba ili kwamba tuweze kuomba ili tuweze kuanza jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetujalia kwenye mkutano huu, na ili kwamba tuweze kuangalia neno lako lenye uzima. Bwana, nena na kila mmoja wetu, tawala mkutano huu. Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, malaika wako wenye nguvu Bwana wakawa walinzi kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu na mkombozi wetu, naomba na kushukuru. Amina. Basi karibuni sana. Maandiko yanatuambia hapa mahali tulipo si kwetu. Wapi maandiko yanasema hivyo? Wafilipi 3 na mstari wa 20, msomaji, je, maandiko yanasema nini?
Inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Naam. Asante. Maandiko yanatuambia kwa maana sisi watu wa Mungu wenyeji wetu uko wapi? Huko mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hivyo wapendwa, wenyeji wetu si hapa duniani. Our citizenship, wenyeji wetu uko mbinguni. Nipe habari msomaji. Endelea.
Inasema
Ndiyo. Wenyeji wetu uko mbinguni, kutokea huko
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi
ndiyo tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo kutoka mbinguni tunamtazamia Mwokozi ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa si kwetu. Na hata wazee wa imani wa kitambo na hata manabii walielewa habari hizo. Kitabu ni cha Ibrania 11 na mstari wake ni wa 13. Kitabu cha Ibrania kiko karibu na Yakobo. Waibrania 11 na mstari wake wa 13, maandiko yanatuonyesha kwamba wenyeji wetu si hapa duniani, wenyeji wetu uko mbinguni. Sisi hapa ni wapitaji. Maandiko yanasema hata wazee wa kale wa imani na hata manabii wa kale walielewa jambo hili. Na ndio maana mpendwa msikilizaji wetu, karibu sana ili tuweze kuelewa ya kwamba kweli hapa tunaishi mamii, si kwetu. Hapa ni wapitaji, tunasafiri, kuna makao ambayo ndiyo yetu. Nipe habari msemaji.
Inasema katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 13, hao wote wakafa katika imani
Ndiyo, nipe habari. Maandiko yanasema hao wazee wa imani wote wakafa katika imani,
Wakiwa hawajazipokea zile ahadi,
Na walikuwa bado hawajapokea zile ahadi. Nipe habari.
bali wakaziona tokea mbali
Maandiko yanasema wale wazee wa imani wakaziona zile ahadi tokea mbali na wakazishangilia, ndiyo, na kukiri ya kwamba wao walikuwa wageni na wasafiri juu ya uso wa nchi.
na kuzishangilia, na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Kwa hiyo wazee wa imani walielewa kwamba dunia hii wameahidiwa na wako na matumaini na matarajio makubwa ya kwamba dunia hii wao walikuwa ni wasafiri na walikuwa wako ni wageni katika dunia hii. Kwa hiyo hapo walielewa ya kwamba si kwao. Msomaji, mstari wa 16, walielewa kwao ni wapi? Nipe kitabu cha Ibrania 11:16 inasema, lakini sasa
Inasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
maandiko yanasema waitamani nchi iliyo bora.
yaani ya mbinguni.
Maandiko yanasema walitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, naomba niwaambie kwamba tunafaa kuishi katika dunia hii tukiwa na matumaini ya kwamba tumeahidiwa ahadi na Yesu ya kwamba tuna makao mengine kando na haya. Hapa sisi ni wapitaji, hapa sisi ni wageni. Yaani mtu akitembea kwako akiwa mgeni hafai kusahau na kwake, hafai kusahau na nyumbani. Anafaa akitembea kama mgeni ajue bado kuna kwake mahali anafaa kurudi. Sasa msomaji, sasa sisi hapa ni wageni, na hata manabii walielewa hivyo, na hata wazee wa imani wote walielewa hivyo, na walielewa ahadi za Bwana ambazo aliwaidia, na hizo ahadi Bwana pia alipeana tena kwa watu wake. Kitabu ni kile cha Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kwa hivyo wapendwa, dunia hii si kwetu, na ndio maana tunawaalika ili kwamba tuweze kuwapa matumaini ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, maana Yesu ametuambia kwamba alienda kutuandalia makao ya milele, yaani dunia hii si yetu. Mzee, kijana, mtoto, mami, hapa si kwetu. Hapa tuko safarini, sisi ni wageni katika dunia hii. Dunia hii si yetu. Maandiko yanasema Yohana 14 mstari wa kwanza inasema, twende.
Kitabu cha Yohana inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Maandiko yanasema usikubali kufadhaika ndani ya moyo wako.
muaminini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo, nipe habari.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Mna nini? Yesu anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama nangali, nipe habari msemaji.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Maandiko anasema nenda kuandalia mahali. Yesu akasema ndiyo, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Kwa hiyo Yesu alienda kutuandalia makao ya milele, akatupa matumaini ya kwamba tunapoishi katika dunia hii, ya kwamba kuna matumaini ya kuja kwake baada ya kutuandalia makao ya milele. Kitabu ni cha Tito 2, kitabu cha Tito 2 mstari wake wa 13. Tito 2:13, maandiko yanasema nini? Maandiko yanatuonyesha kwamba tuna matumaini ambayo tunafaa kuishi kwayo kama watu wa Mungu. Hatufai kuishi dunia hii kana kwamba hatuna matumaini. Mzee,
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
ndipo habari tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya nini?
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo,
Ya utukufu wa Yesu Kristo.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake
Ndiyo, nipe habari. Maandiko yanasema huyo Yesu alitoa nafsi yake kwa ajili yako kijana, kwa ajili yako msichana, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako mzee.
kwa ajili yetu ili
Alitoa kwa ajili yetu, hata kwa ajili yangu. Nipe habari msomaji.
atukomboe na maasi yote
Ili apate kutukomboa kutokana na maasi yote,
na kujisafishia watu wa miliki yake
ili ajisafishe watu wawe wamiliki yake mwenyewe, ndiyo walio na juhudi katika matendo mema.
mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Asante. Kwa hivyo Yesu anataka na ili kwamba aweze kujiandalia watu ambao wanatambua na kuelewa kwamba dunia hii si yao. Lakini wapendwa, kama vile Yesu aliahidi kwamba ameenda kutuandalia makao, basi baada ya kumaliza kutuandalia makao atarudi tena. Wewe ni shahidi ya kwamba wakati rais Wa nchi yetu ya Kenya ameahidi siku kama ya kesho atatembea mahali ambapo panaitwa kule Vihiga, yaani Kakamega na maeneo ya Western, ili atembee kule. Wakati anatembea kule, tutatambua na tutaelewa wakati, ama asiposema hata saa za kuja, aseme nitakuja siku fulani, lakini asiseme saa, tutajua ya kwamba kwa karibu, kwa sababu tunaanza kuona askari wanaanza kuwekwa wapi?
Yani.
Kwa barabara. Kwa hiyo tunaanza kuona kitu ambacho kinaitwa waymarks za kuonyesha kwamba rais anatembea na anakuja wapi? Kakamega. Kwa hiyo tutaanza kuona askari wanawekwa kwa barabara kwa ajili ya kuweka gari kando, ili rais anapokuja kuwe hakuna kizuizi kinamzuia kuja. Kisha tutaona zile pikipiki za presidential escort zinaanza kutokea, wale wanakuja na hizo pikipiki zinaanza kutokea, kisha tunaanza kuona msafara wa magari na hivyo hivyo, baadaye tunaona naye rais anatokea kwa gari yake. Kwa hiyo wapendwa, ndivyo hivyo hata Yesu aliyesema ya kwamba alienda kutuandalia makao, huyo Yesu atarudi tena kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Vile tunatarajia, tunatazamia kuona rais akitembea maeneo ya kwetu, na ni mwanadamu kama mimi na wewe wapendwa, na huyo ni mfalme wa dunia, na tunakuwa na msisimko mkubwa na tunakuwa na furaha kubwa kutaka kumwona mfalme yule ama rais wa nchi ya dunia. Wapendwa, ndivyo ilivyo, tunafaa kuwa na mwamko mkubwa na tunafaa kuwa na furaha kubwa kutazamia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Itakuwa ni furaha kubwa kwa wale ambao wanamtazamia Yesu, na ndio maana wapendwa, kwa sababu Yesu aliahidi anarudi mara ya pili, pia lazima tuelewe wakati amekaribia kurudi. Sasa mtumishi, ukisoma kitabu ni kile cha Mathayo, na kabla hujasoma Mathayo, nipe kitabu cha Warumi, Warumi 13 mstari wa 11.
Naam. Kitabu ni kile cha Mathayo
Warumi 13:11, maandiko yanasema kwa habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili, tunahitaji kuelewa wakati.
Warumi 13:11, neno la Mungu linasema
Nipe habari msemaji.
inasema naam, tukiujua wakati
Ndiyo, maandiko yanasema naam, tukiujua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
imekwisha kuwadia, ndiyo kuliko. Kwa hiyo mzee, hapa kuna ujumbe spesheli wa kutusaidia kuelewa wakati kama Yesu amekaribia kurudi, na ili kwamba Yesu asije akarudi tukapatikana kama hatuna habari kwa kurudi kwake mara ya pili. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa wakati, na hiyo maandiko yanatuambia kwamba tukiujua wakati ya kwamba saa ya ukombozi wetu imekaribia. Kwani hii saa ya ukombozi, kwani ukombozi ambao unatajwa kukaribia ni wa wakati gani? Petro wa kwanza 1 na mstari wake wa 5. Kwa hiyo wapendwa, maandiko yanasema saa, tukielewa wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, maana saa ya ukombozi wetu imekaribia, yaani ukombozi umekaribia. Kwa hiyo tukiangalia saa inafaa kutusaidia kuelewa ukombozi umekaribia. Ukombozi ambao umekaribia ni wakati gani? Nipe habari Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5 inasema, ndiyo,
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, ndiyo,
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa katika wakati wa mwisho.
wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati maandiko yanasema ukombozi umekaribia ama wokovu umekaribia, inamaanisha mwisho umekaribia. Mwisho umekaribia. Na hivyo kama mwisho umekaribia, tutajuaje kwamba mwisho umekaribia? Wanafunzi wa Yesu wakauliza kwa niaba yetu habari za kurudi kwa Yesu na dalili zake za kutuonyesha wakati amekaribia. Kitabu cha Mathayo 24 anza mstari wa 3. Mathayo 24 na mstari wake wa 3, kwa sababu Yesu aliahidi kwamba atarudi mara ya pili, na tena anatuambia kwamba tunahitaji kuelewa wakati. Basi ili tuelewe wakati ni nini tunafaa kufanya, lazima tuelewe dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili, ili tukiona dalili hizo tukielewa wakati Yesu amekaribia. Mathayo 24 anza mstari wa 3 inasema, ndiyo,
Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wakati Yesu alipokuwa ametulia katika mlima Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wa Yesu wakamwendea faraghani wakisema nini?
wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Tuambie mambo hayo ya kurudi kwako Yesu mara ya pili, ya kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine.
Ambalo litabomoshwa. Mambo hayo yatakuwa nini? Ndiyo,
Nayo nini dalili ya kuja kwako
nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na mwisho wa dunia?
Kwa hiyo wapendwa, dunia hii ina mwisho wake. Upende usipende, dunia ina mwisho wake, na pia Yesu atarudi mara ya pili. Kwa hiyo kuna dalili za kutuonyesha wakati Yesu amekaribia kurudi, na pia kando na hayo, maandiko yanatuonyesha kwamba kuna dalili za kuonyesha wakati mwisho wa dunia umekaribia. Msomaji, kwa sababu mwisho umekaribia, ni dalili gani ambazo Yesu alipeana? Tuanze dalili ya Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu watu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema nini?
wakisema, mimi ni Kristo, nao wadanganya wengi.
Mimi ni Kristo, nao watawadanganya watu wengi. Kwa hiyo point number 1, kutakuwa na udanganyifu. Kwa hiyo wapendwa, jioni ya leo swali ambalo nataka ujiulize ni je, mbona unalala wakati Yesu amekaribia mlangoni? Ndio swali nataka ujiulize jioni ya leo. Wapendwa, dalili ambazo nataka kuangalia leo jioni ya leo zitakusaidia kuelewa Yesu amekaribia ama hajakaribia kurudi. Ndio maana waache kucheza na wokovu wako ili uelewe kwamba wakati Yesu amekaribia. Wapendwa, swali ni je, mbona unalala wakati ving'ora vinalia? Wakati ving'ora vinalia vinatuonyesha kwamba Yesu anakaribia kurudi. Kwa nini wewe unalala? Ndio swali unafaa kujiuliza Mkristo na mtu wa dini na mtu wa dhehebu, ujiulize kwa nini unalala wakati Yesu anadhihirisha kwamba amekaribia mlangoni. Wacha nianze kuonyesha dalili. Dalili ya kwanza, maandiko amesema, nitakuonyesha dalili kama 10 ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Na hakai sana, twendi miaka mingi, kidogo tu Yesu anarudi. Naanza na dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ni gani? Maandiko anasema angalieni msidanganyike. Kwa nini?
Sidanganye, danganyifu.
Mstari wa 5 soma. Mathayo 24:5.
Mathayo 24 fungu la 5 anasema, kwa sababu wengi watakuja,
Nasema maandiko anasema
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
maana watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema, mimi ni Kristo, hao watawadanganya wengi.
Kwa hiyo kuna watu ambao watakuja wakisema mimi ni Kristo na kudanganya watu wengi. Kwa hiyo point number 1, kutakuwa na udanganyifu. Nani watadanganya watu? Mathayo 24 mstari wake wa 11 soma.
Mstari wa 11 neno la Mungu linasema,
Mathayo 24:11, nani watahusika kudanganya watu? Soma tusikie.
na manabii wengi wa uongo watatokea
Maandiko anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi
Kwa hiyo watakaotumika kudanganya watu wengi ni manabii wa nini?
wa uongo.
Wa uongo. Si manabii wa uongo peke yao. Mathayo 24 mstari wa 24 soma.
24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema watatokea makristo wa uongo, watatokea makristo wa uongo, watatokea manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza
watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
hata walio wateule.
Waliopendwa, ikiwezekana Wakristo watadanganyika. Nani watawadanganya? Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Wanaitwa false Christ and false prophets. Manabii wa Makristo wa uongo na manabii wa uongo wanatokea duniani ili kudanganya watu wengi. Angalia, na ili wadanganye watu watatumia mbinu ya kufanya miujiza mikubwa. Wataambia watu, njoo uone miujiza utabarikiwa, njoo utaona muujiza wako. Kwa hiyo wapendwa, kipindi cha duniani utakuwa na udanganyifu kama huyu anajifanya Kristo huyu. Huyu sijui kama sauti ipo, fundi wa mitambo, usilale. Sauti, sauti, sauti hiyo hata usirudishe chini, maana tunadili na sauti. Kwa hiyo kwanza tumeambiwa
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Miaka 2000 iliyopita nilikuja ulimwengu ukanikataa, lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi. Msaidizi hakueleweka, watu wakafanya tofauti.
Kwa hiyo nimeamua kuja tena, Alfa na Omega, Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote, lakini mataifa yote yataniona. Nimetambua ya kwamba hakuna anayejua, na nilitamka ya kwamba nitakuja kama mwivi, lakini nimekuja na Mama Maria. Kwa hiyo utaweza kunithibitisha kupitia mwezi ulioanza kuwaka kuanzia tarehe 31 ya kibinadamu mwezi wa 10. Lakini yako mambo mengi ambayo ninahitaji kuyafanya ulimwenguni kwa
Asante. Huyo ni mmoja anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anasema yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Huyu namuona hapa anasema hivyo. Anasema alikuja duniani miaka 2000 iliyopita, wanadamu akakosa kumtambua. Akaenda akaacha msaidizi, watu akakosa kumwelewa msaidizi. Sasa anasema amerudi tena, amerudi tena. Na vile amerudi tena, watu bado hawamtambui. Na yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Huyu anasema hivyo. Sasa hawa ni baadhi, huyu ni mmoja wa wale ambao wanajidai kwamba ni Kristo. Wewe usishangae hata hapa juzi kulitokea jamaa mmoja hapa maeneo ya Western, akajiita Jehovah Wanyonyi, akajiita Jehova, anaitwa Jehovah Wanyonyi, na alikufa na alikuwa anajiita Mungu. Kwa hiyo watu wanatokea wanajiita Kristo, wanajiita Mungu. Yesu akasema hiyo ni dalili moja kuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Tena maandiko akasema kando na wao ambao wanajifanya Yesu, kuna wale ambao watakuja ni manabii wa uongo na watafanya miujiza mikubwa ili wadanganye watu. Kwa mfano, angalia huyu nabii huyu. Angalia vile watu wamejaa kama chungu. Watu wamejaa. Watu wamejaa, wamedanganyika. Angalia, watu wamejaa. Unajua ni kwa nini wamejaa? Watu wanapenda uongo. Watu wanapenda uongo. Angalia vile wanangojea huyu jamaa ametokea. Huyo ni pastor, huyo ni nabii. Ametokea. Sasa watu wamejaa kwa uwanja, wanangojea huyu jamaa ameshuka kwa gari na anakuja. Sasa angalia akifika vile atafanya. Na watu watakimbizwa huko wakiwa wamebeba watoto, wanabeba watoto, wanabeba watu walemavu, wanawapeleka huko. Angalia vile watu wamejaa. Angalia vile watu wanafanya. Yaani leo watu wameacha kuamini Mungu, wanaamini mwanadamu. Angalia. Maana nabii anakuja, lakini nabii anafanya miujiza mikubwa. Sasa maana anafanya miujiza, watu wanafurika huko. Angalia, watu wamepangawa, watu wanajaa huko. Mungu anasema, angalia vile anafanya, angalia. Anafanya mguu hivi, watu wanaanguka. Uniambie ni Yesu alikuwa anafanya mguu hivi, watu wanaanguka. Uniambie hivyo. Angalia. Yaani Yesu alisema kipindi cha duniani watatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza mikubwa na maajabu ili wadanganye watu, hata ikiwezekana hata walio wateule. Angalia miujiza vile inafanywa ya uongo. Na ndio maana maelfu ya watu wako gizani, maelfu ya watu wako gizani, hawajui nini kinaendelea duniani. Sasa msomaji, hiyo ni dalili ya kwanza. Tumeanza, tunaangalia dalili ya pili. Dalili ya pili ni gani? Maana tumeelewa haya ni mambo tutakuja kuangalia kwa undani. Leo tunapitia juu juu ili ni kuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Sasa hii tutakuja kuangalia kwa undani vile manabii wa uongo wanadanganya watu, na tutawajuaje manabii wa ukweli na manabii wa uongo, tutawajuaje? Tutakuja kujifunza. Tuko hapa kwa muda wa juma hili na juma lijalo, majuma mawili kila siku hapa, na hata unajifundisha kitu tulijifundisha jana, tukijifunza leo, kesho tunajifundisha kitu kingine mpya. Kwa hiyo usikose kwenye mkutano, tumekualika. Sasa hebu sikiza hapa, maelfu ya watu wako gizani kwa sababu ya kudanganywa na manabii wa uongo wanaofanya miujiza mikubwa ili kudanganya watu. Angalia point number 2, point ya pili ama ishara ya pili ya kuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Msomaji, hapo ulikuwa unasoma Mathayo 24, soma mstari wake wa 6, inasema ndiyo
Inasema, nanyi mtasikia habari za vita
Yesu anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
ina matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
Kwa nini? Hayo Hayana budi kutukia. Soma.
Lakini ule mwisho bado.
Lakini ule mwisho bado. Soma.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Kama vile saa hii tunasikia Ukraine na Russia wanapigana. Juzi nilipokuwa naangalia runinga nikagundua hata Taiwan wanajiandaa kwa ajili ya vita. Taiwan, somo sikie, taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme,
na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa.
ndiyo. Tulia pale, tulia pale. Maandiko yanasema taifa litaondoka kupigana taifa, ufalme kupigana ufalme. Kwa hiyo kutakuwa na wars and rumors of war, yaani kutakuwa vita na matetezi ya vita. Ndio maana unaona leo vita zinatokea duniani, kunakuwa vita na matetezi ya vita, vita, matetezi ya vita. Taifa litaondoka kupigana taifa, na ndio maana dunia inaendelea kujiandaa kwa ajili ya vita. Dunia, wakifikiria duniani kuna amani sana, duniani kuna vita. Angalia, hivi ni vyombo vya vita vinatengenezwa. Teknolojia ya kupigana vita imekuwa juu, teknolojia. Angalia, hicho ni chombo cha vita kinaachiliwa na kinateremshwa chini, kisha kimetengenezwa kiasi ya kwamba kikifunikwa kitakaa kana kwamba ni nyasi iko hapo. Kisha adui akikuja hatajua kwamba hapa kuna chombo cha vita, hatajua. Angalia, nataka uone vile hicho chombo cha vita vile kinafanya kazi, uone vile yani ulimwengu mahali umefika katika hali ya vita. Angalia, imefunikwa inakaa kama nyasi. Ni kwa sababu ulimwengu unafikiria vita. Yesu akasema dunia hii kutakuwa na vita na hata matetezi ya vita. Hiyo Yesu akasema ni mojawapo ya dalili ya kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia. Angalia mzee, kuna dalili nyingi nitakuonyesha jioni ya leo, lakini ni moja, vita. Dalili ya kwanza, manabii wa uongo na makristo wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa. Badala ya kuhubiri neno, wataambia watu njooni muone miujiza. Dalili ya pili, kutakuwa na vita na matetezi ya vita, mataifa yatapigana, taifa litaondoka kupigana taifa. Angalia, angalia, hivi ni vyombo, na usifikirie hivi vimetengenezwa kwa ajili ya mnyama. Hapana, ni kwa ajili ya mwanadamu. Hizi ni ndege za kupigana vita. Sasa nataka uangalie nini kinafanyika. Sasa kile chombo kikijua adui anakuja, kinaweza tambua, kinaweza detect ama kinaweza tambua wakati adui anakuja. Kikijua kinakifunua, alafu kinarusha mabomu yake. Angalia vile kinafanya kazi. Angalia, ili kuangamiza adui. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba wapendwa, tunaishi vita duniani. Hiyo inatuonyesha hivyo. Hiyo ni dalili nyingine ya kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia. Dalili ya ngapi? Ya pili. Dalili ya pili, msomaji. Na kwa sababu ya dalili ya vita, ndio maana ulimwengu unaamua kuleta makubaliano ya amani. Msomaji, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza,
Na wa kwanza,
Wathesalonike wa kwanza, maandiko yanatuonyesha kwamba kwa sababu ya vita hizo kutakuwa na makubaliano avivu ya amani duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mataifa kupigana vita. Msomaji,
Wathesalonike wa kwanza
5 anza mstari wa 3 inasema,
5 mstari wa 3, neno la Mungu
5:3 inasema
inasema wakati wasemapo
wakati wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo.
kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo
Kwa nini?
kwa ghafla,
Kwa ghafla, wala hakika.
kama vile utungu umjiapo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Soma. Wapendwa, sikiza. Maandiko yanasema wakati kunakuwa na makubaliano ya amani, ndio uharibifu utawajia kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, na hakika wataokolewa. Kwa hiyo wapendwa, ulimwengu unatafuta amani, amani ambayo ni ya vifo. Hakuna amani kwa watu ambao ni waovu. Msomaji, Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wake ni wa 165.
Na
Watu ambao wako na amani ni wale walio ndani ya Yesu, wanatenda mapenzi ya Mungu. Yesu akasema vile anapeana amani yake si vile ulimwengu unapeana. Ulimwengu unatafuta amani, lakini ni amani ya uongo. Soma usikie.
Zaburi 119
165.
165,
165 soma, inasema
165 neno la Mungu linasema, wana amani nyingi
Ndiyo. Maandiko anasema wana amani nyingi wale ambao wanapenda sheria ya Mungu.
waipendao sheria yako.
Kwa hiyo wale ambao wanakataa sheria ya Mungu, hata wanapotafuta amani hawataiona. Wanatafuta amani ya dunia haitaonekana. Watu wa Mungu ambao wanapenda sheria ya Mungu, hao ndio watakuwa na amani ndani ya mioyo yao. Msomaji.
Naam.
Kwa hiyo wapendwa, inatuonyesha kwamba kuna makubaliano ya amani, lakini ni amani ya uongo. Angalia dalili ya nne, dalili ya nne. Kitabu hicho. Haya ni mambo ambayo tutakuja kuangalia polepole. Tutakuwa tunaingia na kuiangalia polepole kwa undani. Leo naweka utangulizi tu, napitia juu juu. Msemaji, kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wa 7 inasema.
Naam. Mstari wa 7 Biblia inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Biblia inasema nini? Endelea. Soma.
Kutakuwa na njaa
Tulia hapo, ndio kwenye pointi nyingine ambayo natafuta. Maandiko yanasema kutakuwa na nini?
na njaa.
Na njaa. Kwa hiyo weka kamba hapo, utarudi. Maandiko yanasema kutakuwa na njaa. Kwa hiyo dalili ya nne ni njaa. Hata nyinyi ni shahidi. We ukiona unakula chakula tunabakisha, kesho yake unatupa, ujue kuna watu wanakufa njaa. Nakwambia kuna njaa, famine, watu wanakufa njaa. Tembea Kenya hii ndio utajua watu wanakufa njaa, watu wanakufa njaa. Angalia huyu, angalia huyu, watu wanakufa njaa. Angalia hii, watu wanakufa njaa.
Was the sight.
Kwa hiyo Yesu anasema kutakuwa na njaa duniani. Utaonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi.
This is Esther.
Angalia, huyo ni mtoto anaumia na njaa.
At first, I thought she was a boy.
Wewe unaona unakula chakula unatupa, unafikiria kwamba chakula kimejaa duniani.
And this is her older brother, Sam.
Hapana. Sasa hakujanyesha vizuri duniani, hakujanyesha vizuri. Kwa hiyo kuna njaa duniani, kuna njaa. Angalia, huyo ni mtoto.
Their behinds were shriveled and deep lines left by their shrinking 5 years.
Huyo ni mtoto. Mungu akaahidi, msomaji, hebu
Naam.
Their legs were trench lines of skin.
nipe kitabu ni kile cha Hagai 1 mstari wa 6. Hagai 1 na mstari wa 6.
It was clear to me that starvation had pushed his kids to the verge of death.
Kwa hiyo Yesu akasema kutakuwa na njaa duniani. Na wapendwa, hiyo ni dalili ya kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia.
Is
Wapendwa, hata kupanda, wacha nikwambie, watu watakuwa wanapanda, hakuna kitu wanavuna. Soma usikie. Hagai, hautafika.
7 years old.
Hagai,
Hagai
we ukipita umefika.
nimefika.
Aya, soma tusikie. Hagai 1:6, twende.
Inasema
Sasa hao wazungu wao wanakuja kuchukua video ya vile hawa walivyo na njaa, wanalia.
Severe malnutrition leads to death.
Kwa sababu gani? Njaa. Soma msomaji tusikie.
Hagai 1 mstari wa 6 inasema, mmepanda mbegu nyingi,
Inasema maandiko yanasema watu watapanda mbegu nyingi lakini watavuna kidogo.
mkavuna kidogo.
Angalia, watu wanapanda mbegu nyingi wanavuna nini?
Wanavuna kidogo
Ndio maana wameletewa mpaka mbegu za GMO. Angalia. Kwa hiyo Mungu alitabiri akasema watu watapanda mpaka mbegu nyingi wanavuna kidogo kidogo.
kidogo.
Njaa itakuwa duniani, wachia pale. Njaa inakuwa duniani. Na njaa bado inakuja, nakwambia njaa inakuja. Bado haijafika, njaa inakuja. Kwa hiyo njaa iko duniani, na ndio maana kwa sababu ya njaa hiyo uchumi unaenda kuharibika. Yakobo 5, economic crisis. Uchumi unaenda kuharibika wapendwa. Uchumi kwa sababu ya njaa, hata uchumi unaenda kuharibika kabisa. Wacha vile ulikuwa unasema ati Ruto akiingia atatengeneza mambo, Raila akiingia atatengeneza mambo. Uongo, uongo. Uchumi hata nani aingie, hakuna mtu atatengeneza uchumi, hayuko. Hata nani aingie, hata wewe ukiwekwa hiyo kitu ukalie hivi pa, ndio utajua uchumi hiyo huwezi itengeneza. Uchumi inaendelea kuharibika kabisa, maana Mungu ametabiri. Yakobo 5:1.
Inasema
Kunakuwa na economic crisis. Wapendwa, wale ambao ni matajiri ndio wanaendelea kutajirika, maskini wanaendelea kuwa maskini zaidi. Hii watu inaitwa middle class inaenda kumalizwa. Inaenda kumalizwa. Nitakuja kueleza kwa upana na kwa undani. Leo napitia juu juu. Leo tunapitia juu juu. Leo ni utangulizi, tunapitia juu juu. Ni kwa sababu ya njaa kuingia duniani, kutakuwa na kitu kinaitwa economic crisis. Yaani inaitwa hali ya uchumi itaharibika, hali ya mashaka ya uchumi inakuwa mbaya. Somo sikia, si Kenya peke yake, hapana, hata Marekani. Somo sikie msomaji.
Yakobo 5 mstari wa kwanza inasema, haya basi, enyi matajiri,
Mungu anasema ni matajiri.
lieni na mkapige yowe, kwa sababu ya mashaka ya yenu yanayowajia.
Soma. Ndiyo.
Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo.
Ndiyo, ndiyo. Mungu anasema matajiri waanze kupiga mawe mapema, maana matajiri ndio wameiba pesa, wameweka pesa na mali, maskini waumie. Soma usikie,
Inaendelea kusema, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingiwa kutu,
soma. Dhahabu yenu ndiyo Mungu anasema zimeingiwa na kutu. Soma.
na kutu yake imewashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto.
Soma. Ndiyo, soma.
Mumejiwekea akiba katika siku za mwisho.
Nataka usikize kwa makini. Matajiri wamejiwekea akiba kwa ajili ya siku za mwisho. Kwa hiyo wakati unaona matajiri wanajiwekea pesa akiba, wanajaza pesa kwa benki, wapendwa, wameweka akiba hiyo kwa ajili ya siku za mwisho. Maskini nao wanaendelea kuumia na wataendelea kuumia zaidi. Msomaji, endelea kusoma usikie.
Naam. Inasema fungu la 4, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliohusia kwa hila.
Twende. Ujira wa wakulima ndiyo, ndiyo,
Unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa baba wa majeshi.
ndiyo, na vilio vya maskini. Asante, vilio vya maskini, watu ambao wanafanya kazi wanalipa pesa kidogo. Matajiri wanaendelea kujiwekea akiba na pesa nyingi kwa ajili ya siku za mwisho, lakini maskini wanaajiriwa kazi, wanapewa kazi, wanalipwa mshahara duni na kidogo, haiwezi kuwasaidia. Kwani waulize wewe, wakati uchumi unaendelea kupanda, wakati mafuta inapanda, umeongeza mshahara wewe?
Hamna
Umeongeza mshahara?
bado.
Mshahara ni ule ule, lakini maisha yanaendelea kuharibika. Maana ulikuwa unapanda pikipiki ama gari unalipa 50, saa hii unalipa 100 ama 150. Kwa nini? Maana uchumi unaendelea kuharibika na utaharibika na hakuna mtu atatengeneza uchumi. Angalia, lakini Mungu anasema kilio cha wale ambao ni maskini wanaoonewa na kulemewa, Mungu anasema anasikia kilio chao. Kwa hiyo wapendwa, hali ya machaka ya uchumi itaharibika, uchumi utaharibika. Dalili ya sita, kutakuwa na majanga ya asili, majanga ya asilia. Nipe kitabu cha Luka, Luka 21, nipe mstari wake wa 11, kisha usome mstari wa 25. Kutakuwa na majanga ya asili, majanga ya asili. Soma tusikie.
Ndipo walio katika Uyahudi
Unasoma wapi? Luka.
21
Haya, nipe mstari wa 11. Umefika hapo?
mstari wa 11,
Kwani ulikuwa unasoma wapi?
21.
Nilikwambia 11 msomaji. Twende.
Naam, mstari wa 11 anasema kutakuwa na matetemeko makuu makubwa ya nchi,
21:11. Maandiko anasema kutakuwa na majanga kama gani? Kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi. Matetemeko, soma.
na njaa na tauni mahali mahali.
Na njaa na tauni mahali mahali. Tulia pale. Kwa hiyo Mungu akasema, Yesu akasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi. Hiyo ni ya kwanza. Hata ukisoma pia Mathayo 24 na mstari wa 7 itakwambia pia kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi. Sasa soma mstari wa 25. 21, 25 kitabu cha Luka.
21, 25 inasema
Yesu akasema kipindi cha duniani kutakuwa na majanga, kutakuwa na majanga ya asili, inaitwa natural calamities. Calamities by land and calamities by sea. Inasema nini? Soma tusikie.
Luka 21:25 inasema tena kutakuwa na ishara katika jua
21:25 inasema kutakuwa na ishara katika jua na mwezi, ndende
na mwezi na nyota, na katika dhiki ya mataifa
na dhiki ya mataifa.
wakishangaa kwa uvumi wa bahari
Kwa uvumi wa bahari. Oh, kumbe watu watashangazwa mpaka na uvumi wa bahari.
na msukosuko
Soma.
wake.
Na msukosuko wake. Kwa hiyo bahari itasukasuka na kukita mpaka kingo zake. Bahari. Maandiko yanasema watu watashtuliwa na vile kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi. Angalia. Angalia. Haya ni matetemeko ya ardhi. Ardhi inaporomoka. Pia angalia, hii ni ardhi inaporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matetemeko ya ardhi. Wewe unaweza kuwa hujashuhudia hiyo hapa Kenya, lakini wacha nikwambie, ena maeneo ya kule Marekani, ena maeneo mengine ya kule sehemu za nchi za magharibi, Ugundue ya kwamba katika nchi zile, wapendwa, kuna taabu ya majanga ya asili mpaka watu wanashtuka. Mungu anasema kutakuwa na majanga ya asili kama vile nini? Kutakuwa na matetemeko ya ardhi. Si hivyo peke yake, hata bahari. Angalia bahari vile inafanya. Bahari inapita mipaka yake, inabeba maji, inabeba mpaka manyumba, inabeba mpaka magari. Watu wanajaribu kuokoa mali zao, wanashindwa kuokoa. Kwa nini? Hii inatuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi, wapendwa. Hiyo ni dalili ingine ya kutuonyesha kwamba wapendwa, tunafaa kuwa macho. Wakati unasikia, unajua kila nchi inakuwa na jambo ambalo linatokea kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia, wapendwa. Ndio maana unasikia umekaa hivi, unasikia moto imelipuka na huko inachoma vitu. Unasikia kule Gikomba moto imelipuka imechoma vitu vyote. Wanabiashara wanaenda wakilalamika, wanasema angalia, biashara zetu zimechomeka, nani atarudishia pesa zetu? Lakini ukitoka hapo unaenda ukilia, unarudi maskini. Ulikuwa tajiri, ulikuwa na mali, unarudi maskini kabisa. Wacha nikwambie wapendwa, dunia hii ndio nakwambia, dunia hii si yetu. Hapa sisi ni wasafiri, tunatarajia Yesu arudi tuende nyumbani, maana ametuonyesha ishara zote za kutusaidia kuelewa amekaribia kurudi, ili kwamba tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Angalia vile mtu aliamka asubuhi, hakujua ya kwamba atakufa hiyo siku, hakujua. Unajua siku moja, wacha nikwambie, leo unaweza sikia ghorofa kama hii yote imeporomoka chini hii. Watu walikuwa hapa wanajifurahisha kwa kilabu, hiyo ghorofa inaporomoka yote, wanakufia hapo wote. Wanakufia kwa dhambi, wanakufa. Yesu akirudi wanafunuliwa waangamizwe milele na milele, wamekufia kwa dhambi. Angalia wapendwa, tunaishi kipindi ambacho tunafaa kuelewa, si wakati wa kujifurahisha na mambo ya dunia hii. Dunia hii si kwetu, tunafaa kujua kwetu ni mbinguni. Angalia, hawakujua, waliamka asubuhi, hawakujua kwamba bahari maji itapita kingo zake na ifurike na ibebe manyumba, ibebe magari, ibomoshe mpaka manyumba chini. Hawakujua, hawakujua, hawakujua. Wapendwa, ni dalili za kuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Dalili ya saba, msomaji, dalili ya saba inaitwa dalili, inaitwa tauni, magonjwa sugu. Nipe kitabu cha Luka 21 soma mstari wa 11. Luka 21 na mstari wa 11 nasema,
21:11 inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, ina njaa, ina tauni mahali mahali.
yani twende na njaa na tauni mahali mahali. Tauni Kiingereza tunasema pandemics ama pestilences. Kutakuwa na magonjwa yanaitwa tauni, mlipuko wa magonjwa. Na hata nyinyi ni shahidi, hapa juzi kumetokea ugonjwa unaitwa corona, mpaka hata sasa hivi watu wanachanjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kuna mafua inaitwa ya SARS. Hii ni ugonjwa ya corona hii. Hii ni magonjwa ambayo inahusiana na corona na mambo kama hayo, magonjwa ya mafua. Angalia, kichaa ya ng'ombe inashika mpaka wanadamu. Magonjwa ya virusi kama virusi vya ukimwi ilitokea, mafua ya ndege na hata virusi vya Ebola. Juzi hapa Uganda wamesema ya kwamba tunataka tuangalie mipaka yetu ili kwamba ugonjwa wa Ebola usije ukaingia wapi?
Kenya.
Hapa Kenya. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Yesu alitabiri akasema kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na magonjwa, mlipuko wa magonjwa, magonjwa yanalipuka, yanaua maelfu ya watu, watu wanakufa. Wakati wa corona watu walikufa wengi, na hata sasa hivi Ebola ikishika watu, wacha nikwambie, watu wanakufa maelfu. Maana Ebola inakufanya unatokwa na damu kila mahali, yaani kila shimo ya mwili inatoka damu. Angalia hii ugonjwa, msomaji, unajua ni vizuri watu waelewe ya kwamba Yesu alitabiri yale mambo ambayo yatatishia ulimwengu.
Naam.
Nipe kitabu ni kile cha Luka 21 soma 26.
Luka ni 21:26
Luka 21:26. Yesu alisema kuna mambo ambayo yatatokea duniani yatatishia watu, watu watashtuka na itafanya watu wahofie, na kwa sababu ya hiyo itatuonyesha kwamba Yesu amekaribia. Soma tusikie.
inasema
Luka 21:29 inasema
watu wakivunjika mioyo kwa hofu,
watu watavunjika mioyo yao kwa kuhofia. Na wacha nikwambie la ajabu, wakati ugonjwa wa corona ulikuja, watu walitishika mpaka kila mtu anataka kwenda kanisani. Wakati ugonjwa wa corona umepungua, watu wamerudi shughuli zao kama kawaida.
Yaani mwanadamu ni wa ajabu kabisa. Ikitokea jambo ambalo linamshtua, hata anataka kuingia kanisani, anataka kutukuza Mungu, ananyenyekea, lakini wakati ile jambo linapita hivi paa, nakwambia mwanadamu anakuwa mkaidi. Anakuwa mkaidi kabisa, hata mambo ya Mungu hataki. Ndio maana wakati mahubiri kama yanahubiriwa, watu wengi hawajali, wanapita pita tu na hajui kama atafika nyumbani. Lakini Mungu anataka na ili kwamba tuelewe nini kinaendelea duniani. Anataka tuelewe. Anataka tuelewe nini kinaendelea duniani. Hebu sikiliza mpendwa. Hebu soma tusikie. Maandiko yanasema twende,
Inaendelea. Watu watavunjika mioyo kwa hofu
watu watavunjika mioyo yao kwa kuhofia. Soma.
na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu.
Na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Kwa hiyo yale mambo ambayo yatapata ulimwengu yanafanya watu wanahofia. Kama corona ilifanya watu wahofie. Vita za Al-Shabaab, Boko Haram, Al-Qaeda. Ulikuwa ukipanda gari hivi ukiona mtu amevaa kama Muislamu hivi, unaogopa hiyo gari. Unaogopa kabisa. Watu waliogopa mpaka hata watu wa kanisa wakaanza kuweka askari kwa geti. Wakaanza kuweka mpaka askari, mpaka watchman wanakaa hapo na vitu za kupiga watu. Yaani unaangalia kama unaweza kuwa umebeba guruneti ama bomu. Yaani hata Mkristo mwenzako muamini vizuri, muamini na anakuja kanisani, lakini anamhofia na anakuja kanisani. Angalia corona ilifanya hata babu yako huko nyumbani, baba yako huko nyumbani hataki uende nyumbani. Anajua corona iko Nairobi, usiende nyumbani, kaa Nairobi. Hataki ukaribie huko, maana ameuzoa uoga, uoga uko ndani ya moyo wake, anahofia unaweza enda kumsalimia, maana ni mzee, angojeke corona akufe, atuache.
Kupe hapo.
Sasa anaogopa. Watu wanahofia Bwana. Wakati watu wanahofia, Yesu anasema nini? Endelea kusoma usikie.
26 ikiwa inasema 27, hapo ndipo watakapomwona
27, twende. Ndiyo. Hapo ndipo atakapomuona mwana wa Adamu akija na nini?
Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Katika wingu na utukufu mwingi. Asante. Kwa hiyo wapendwa, mambo hayo yanasaidia kuelewa Yesu amekaribia. 28, soma tusikie. 28.
28 nasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Twende. Mambo hayo wapendwa, wakati mambo hayo ambayo tunaona inaanza kutokea, twende.
changamkeni,
Mungu anasema tuchangamke na tuinue vichwa vyetu,
mkapime vita vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
kwa maana ukombozi wetu umekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Kwa hiyo tukiona mambo ambayo yanashtua dunia, inafanya hata wafalme wa dunia wanahofia. Hata rais alikuwa anahofia.
Kweli.
Hakuna mtu hakuwa anahofia, walikuwa wanahofia mpaka wanasalimiana hivi. Hawezi salimia, na walikuwa wanasalimiana mbeleni na mkono vizuri, lakini anasalimiana aje? Anafanya hivi. Huyo ni rais anaogopa na anaogopa mwenzake. Kwa nini? Watu wanahofia, wote wanahofia. Wapendwa, mambo haya Yesu aliahidi yatatokea. Dalili ya ngapi? Ya 8. Kutakuwa na mmonyoko wa maadili. Maadili ya dunia itaharibika. Angalia, Yesu akasema Mathayo 24, Mathayo 24:12, kutakuwa na moral erosion, moral corruption. Kutakuwa na mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, maadili ya wanadamu itaharibika. Soma usikie.
Inasema Mathayo 24:12 inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi,
24:12, twende. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa.
Kwa hiyo Yesu akaahidi duniani maasi itaongezeka, na maasi ikiongezeka upendo wa wengi unapoa. Nani wanaitwa wengi? Mathayo 7 soma 21. Mathayo 7:21, soma hata 22 nzuri. Mathayo 7:22.
Mathayo 7
7:22. Nani wanaitwa wengi? Kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa wengi unapoa. Nani hao wanaitwa wengi? Soma tusikie.
inasema wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana,
Bwana, Bwana, hukutufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo. Soma.
Ndipo nitawaambia,
Atulia pale. Kwa hivyo wale ambao wanaitwa wengi ni wale ambao wanajidai ya kwamba wanamwita Yesu Bwana, Bwana. Yaani wale ambao wanajidai kumwamini Mungu na kumwamini Yesu kama Bwana. Hao ndio wanaitwa wengi.
Kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa watu wa Mungu unapoa, upendo wa Kristo unapoa, unarudi chini. Hata wanaanza kukubaliana na tabia za ulimwengu na maadili mabaya ya ulimwengu, wanakubaliana nayo kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani. Unafikiria ni uongo? Angalia, angalia maasi. Yesu akasema itafanya nini? Itaongezeka. Na akasema hiyo maasi inalinganishwa mpaka na wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Mathayo 24, soma mstari wake wa 37.
Naam.
Anza pale tusikie, twende.
Inasema 37 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu.
ndivyo kutakapokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Angalia wapendwa, kama ilivyokuwa siku za nini? Za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake na nani?
Kuja kwake mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Swali, kwani wakati wa Nuhu kulikuwaje? Mwanzo 6:6, soma kwa haraka. Kwani wakati wa Nuhu kulikuwaje? Soma tusikie. Mwanzo 6:6 inasema 6.
Mwanzo 6:6 inasema,
Twende. Msomaji.
naam, inasema Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu
Bwana akaghairi kwa sababu amemfanya mwanadamu. Soma mstari wa 10.
duniani, akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo, ndiyo
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu.
akaona mwanadamu anataka kufutuliwa mbali. Kwa hiyo maovu ambayo itaongezeka duniani itafanya mwanadamu afutuliwe mbali, kama vile wakati wa nini? Wa Nuhu. Soma mstari wa 11.
Hiyo hiyo tu.
6:11 soma.
6:11 neno la Mungu linasema dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Linasema dunia wakati wa Nuhu iliharibika mbele za Bwana ama mbele za Mungu. Tulia pale. Wakati wa Nuhu dunia iliharibika.
Naam, hiyo.
Wakati wa Nuhu dunia iliharibika mbele za Bwana, na hata kipindi chetu duniani dunia inaenda kuharibika hivyo tu. Msomaji, wacha tuangalie pia wakati wa Lutu.
Naam.
Maandiko amesema hata wakati wa Lutu.
Wakati wa Rutu
Wakati wa Lutu wapi? Kitabu cha hata Luka nzuri, Luka 17. Luka 17, soma 26, soma tusikie. Wakati wa Lutu, kwa hiyo dunia iliharibika mbele za Bwana. Wakati gani? Wakati wa Nuhu. Na hata wakati wa Lutu Yesu alisema. 17 kitabu cha Luka, anza mstari wake wa 26. Soma tusikie.
26 inasema na kama ulivyokuwa siku za Nuhu,
Twende. Ndiyo. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakapokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
twende.
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikaangamiza wote.
walikuwa nao na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyeingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza. Kwani wapendwa, na hawakutambua, hawakujua. Kwani wakati wa Nuhu gharika iliangamiza watu na watu hawakujua, walikuwa wanaendelea shughuli zao za kawaida. Nuhu alionekana kama wazimu anapohubiri, lakini mvua ilinyesha ikaangamiza watu, wakati watu walifikiria ni mchezo. Mungu akakubali watu 8 peke yao dunia nzima wakaokolewa. Hao watu wengine wote mamilioni ya watu wakaangamizwa. Msomaji, endelea kusoma hapo hapo, endelea.
Naam. Inaendelea kusema katika fungu la 27, walikuwa wakila na kunywa.
27, twende. Endelea 28.
28, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku
Barikiwa. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za nani?
za Lutu, walikuwa wakila na kunywa.
Za Lutu. Kwa hiyo hebu tulia, maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za nani?
Za Lutu
Za Lutu. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, watu walikuwa wanaendelea na shughuli za kawaida. Walikuwa wanafanya nini? Twende
walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
na twende. Ndiyo, soma.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Hata siku ile Lutu aliyetoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti toka mbinguni vikawaangamiza wote.
kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
Kwa hivyo watu wa Sodoma wakaangamizwa wote, Lutu akaokolewa na wasichana wake wawili. Hata mke wake alipogeuka nyuma kuangalia nyuma, aligeuka kuwa jiwe la chumvi. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie kwamba dunia inaendelea kuharibika kama ilivyokuwa siku za Nuhu na kama ilivyokuwa siku za Lutu. Angalia, angalia, angalia.
Always of the vows you have taken here today, and may this ring be blessed by the love with which they are given.
Angalia, hii ni ndoa ya mwanamke na mwanamke, wanawake wanaunganishwa.
Georgia, I give you this ring, the symbol of my love for you.
Angalia, uovu umejaa duniani na hata watu wa kanisa wanakubaliana na hii.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am.
with all that I have and all that I am.
Angalia, ni dunia ya leo, mwanamke na mwanamke wanaunganishwa. Angalia, mwanamke na mwanamke wanaunganishwa. Yaani huyu ni pasta wao mwanamke, anamwambia, angalia, anamwangalia, anamwambia, angalia, Kemunto, yaani mfano natoa Kemunto, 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 do you take Kerubo as your wedded, lawful wedded wife? Yaani angalia, anamwambia we Kemunto, utachukua Kerubo awe mke wako wa nini? Halali wa ndoa. Hao ni wanawake wawili wanaoana. Ile ilikuwa Sodoma, ndio inafanyika leo duniani. Hii inafanyika. Dunia imefika hapo, mwanamke na mwanamke wanaoana. Kwa nini dunia imeharibika? Inatuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Kama vile yeye Mungu alikasirika wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo anaendelea kukasirika wakati na mambo kama inafanyika duniani. Si wanaume pekee, si wanawake pekee. Angalia, angalia hata wanaume.
Always.
Hata wanaume. Hata wanaume wanaoana. Ndio hii. Angalia, hata wanaume wanaoana. Angalia, hata wanaume pia ni hapo hapo tu.
I want you to know I'm a little nervous today. This is my first marriage. Okay.
Usodoma. Usodoma.
Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband? To love, to honor, to comfort, and cherish him from
Hiyo ni kionjo. Sasa hii ni mfano tunakuonyesha. Tutakuja kuangalia mambo kwa ndani. Kwa hivyo hawa ni wanaume wawili wanafanya nini? Wanaoana. Sasa angalia, angalia, angalia. Mutwiri, angalia, ni mfano napeana. Anasema huyu ni pasta wao, anaunganisha. Anasema Mutwiri, Mutwiri, do you take Onyango to be your lawful wedded husband? Yaani mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanaume na mwanaume. Yaani na haya majina ambayo wamepewa ni ya Kiingereza tu, si umesikia David, do you take Peter? David ni Mkristo. Peter ni Mkristo. Anaambiwa David, do you take Peter? Yaani Daudi, utachukua Petro kuwa mke wako, yaani kuwa mume wako wa ndoa, halali wa ndoa. Yaani ni mambo ambayo yanaendelea duniani siku ya leo, mambo ya ushoga, mambo ya ushoga, lesbianism and gayism, homosexuality inaendelea duniani. Mambo ambayo yalifanyika kule Sodoma ikafanya Mungu akasirike, aangamize Sodoma, ndio inafanyika leo. Mpaka imefanya kwa sababu watu wa dunia wameingiza hiyo, wamekubaliana na uasi huo, hata watu wa kanisa wanaingia pale. Hata watu wa kanisa, angalia, kumeanza kuwa na mmonyoko wa maadili, maadili ambayo yameongezeka duniani, hata watu wa kanisa wanashirikiana nayo. Msomaji, ndio maana Mungu akizungumza anatuonyesha kwamba maasi haitakithiri mpaka watu wanatembea nusu uchi.
Naam.
Angalia leo utapata hata mtu wa kanisa akiwa amevaa hivi vibaya, anatembea kwa barabara akisema haki yetu, haki yetu. Na Jumapili kanisani, Jumamosi kanisani, Ijumaa msikitini. Lakini akiona watu wanaandamana wakisema haki yetu, hata yeye ndani ya moyo wake anasema haki yetu, haki yetu. Angalia, wanavaa vibaya, maana dunia inavaa vibaya, hata watu wa kanisa wanavaa vibaya. Hata wale wasichana ambao tunaita praise and worship team, wale ambao wanakufanya praise and worship ndani ya kanisa, Wakiingia ndani ya kanisa wamevaa vile wanataka. Kwa nini? Maana kuna mmonyoko wa maadili. Unajua Suleimani wakati mmoja alipokuwa anaangalia akajua kuna mavazi na kuna tofauti ya mavazi. Hebu soma. Mkristo hafai kuvaa vile anataka? Hapana. Hebu sikia Biblia kidogo. Msomaji, kwanza soma Timotheo wa kwanza 2:9 usikie.
Naam.
Mkristo hafai kuvaa vile anataka. Mkristo, mtu ambaye anajiita Mkristo, anasema anafuata Yesu, anafaa kufuata Biblia na anafaa kujua anafaa kuvaa aje. Na si siku moja na ni siku ya ibada ndio anavaa vizuri, hizi siku zingine anavaa vile anataka, anatembea tu.
Timotheo wa kwanza 2:9
Soma usikie Timotheo wa kwanza 2:9. Twende.
inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Twende.
pamoja na adabu nzuri,
Lakini wanawake wa leo akivaa anaenda akisema sina adabu, ta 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 ta, sina adabu, ta ta, sina adabu. Hajavaa kwa adabu na ni Mkristo. Soma tusikie.
Na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele
Na moyo wa kiasi, ati kumbe Mungu amekataa wanawake wakishuka nini?
nywele,
Unaona? Wala kwa dhahabu na nini na lulu.
na lulu
Kwa hiyo Mungu anasema wanawake wanapovaa wasivae, wavae mavazi ya kujistiri na mavazi ya adabu na wasishuke nywele. Huyu ni msichana alikufa mjuzi baada ya kushukwa nywele na mama yake. Aliposhukwa nywele na mama yake, kichwa ikaanza kumuuma. Sasa kwa sababu yaani nywele vile ameshukwa, yaani kichwa inafurutwa. Sasa akaanza kuumwa na kichwa. Alipopelekwa hospitali akapewa, akanunua dawa, akapewa painkiller, akaenda kulala. Hapo amuka alikufa. Kwa sababu alifikiria anasaidia mtoto. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati tunashuka nywele tunaumiza vichwa vyetu na hatuna habari, na mwili wetu si wetu, ni hekalu la nani?
la Mungu.
La Mungu, ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo hatufai kuvaa vile tunataka. Mungu anasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Leo wanawake wa leo wanajiita Wakristo, hawavai kwa adabu, na wanasema wanaenda kanisa, hawavai kwa adabu. Ni kwa sababu gani? Maana maasi kwa sababu inazidi kuongezeka duniani. Ndio maana unaona hata watu ambao wanajiita watu wa Mungu pia upendo wao unapoa. Wacha nikwambie, kitambo, na si kitambo sana, maana mimi sio kitambo sana, nilikuwa naona wamama, msichana amevaa nguo refu imefika hapa, msichana, na ndani amevaa kitu kinaitwa petticoat ama kamisi.
Naam.
Sasa ikionekana ikitokea hapa, anaambiwa pandisha hiyo kitu. Kitambo, na si kitambo sana.
Kweli
Lakini leo hata mama mwenyewe hajavaa kwa adabu. Sasa ataambia msichana wake aje uvaa vizuri, atamwambia yeye mwenyewe hajavaa kwa adabu, msichana naye si atavaa hivyo hivyo tu.
ngumu sana kama mama alivyo
Vile mama amevaa ndiye msichana anavaa. Na ndio maana unaona msichana anavaa vibaya na ni Mkristo, alafu anapita mbele ya baba yake. Tena anainama mbele ya baba yake. Anainama mbele ya wanaume, anainama. Anaanza kufagia, kuosha nyumba. Amevaa kambrela kanakaa hivi. Kambrela, yaani ka mini skirt kambrela kanakaa hivi. Kakipigwa na upepo kanainuka hivi. Kengine ni ka stretcher. Akiinama kanapanda na mwili. Sasa akienda kuinama kanapanda kanafika huku. Sasa anaanza kupangusa nyumba. Na ako mbele ya baba yake, ako mbele ya wanaume. Sasa unashangaa nini mbaya na Wakristo? Nini ni mbaya na Wakristo? Dunia vile inakaa ndivyo watu wa Mungu wanaamua kukaa pia. Kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa watu wa Mungu unafanya nini?
unapoa.
Unapoa. Wanakosa kuweka tofauti ya mavazi ambayo si ya adabu na mavazi ambayo ni ya adabu. Mavazi ambayo ni ya adabu. Haweki tofauti. Haweki tofauti. Hawajui mavazi kama ni adabu. Hawajui. Msomaji, hawaelewi mavazi ingine inaitwaje?
Naam.
Mavazi ambayo si ya adabu katika Biblia inaitwaje? Nipe kitabu ambacho ni kile, nipe kitabu kingani? Nipe kitabu cha kitabu cha Mithali, Mithali 7. Mithali 7.
Mstari 7.
Wakati uovu na maasi imeongezeka duniani, hata Wakristo wameshindwa akili zao kuweka tofauti mavazi ya adabu na mavazi ambayo si adabu. Hii mavazi iko na adabu, hii mavazi iko na adabu, hii mavazi iko na adabu. Lakini angalia, hii mavazi haina adabu. Hii mavazi haina adabu.
Mavazi naacha mwili nje, ina adabu hii? Mavazi haina adabu. Na wanajiita Wakristo wanaenda kanisani, lakini wanavaa mavazi na soma msomaji.
Naam.
Methali 7:7, twende mpaka 10.
7:7 inasema nikaona katikati ya wajinga,
Twende mpaka 10. Ndio. Nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana
nikatambua miongoni mwa vijana.
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
Angalia vijana ambao wana akili vile wanafanya. Soma usikie.
akipita njiani karibu na pembe yake,
Akapita njiani karibu na pembe yake.
akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
Ndiyo. Soma.
9. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, ninatazama mwanamke akamkuta
Ndiyo. Soma. Wapi? Twende. Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
ana mavazi ya kikahaba.
Kwa hiyo kulingana na Biblia, mwanamke ambaye ni yaani kijana ambaye ni mjinga asiye na akili ndiye anadanganywa na wanawake ambao wanavaa mavazi ya kikahaba.
Wa kikahaba.
Kwa hiyo katika Biblia kuna mavazi aina mbili, kuna mavazi ya adabu na mavazi ya kikahaba.
Ya kikahaba.
Kama utavaa mavazi ya adabu, basi mavazi ambayo umevaa ya nini? Ni ya kikahaba.
Ni kweli.
Haijalishi wewe ni kahaba ama wewe si kahaba, lakini mavazi ambayo umevaa inakutangaza wewe ni nini?
Ni ni kahaba.
Wewe ni kahaba. Unaweza kuwa wewe si kahaba, lakini mavazi ambayo umevaa kwa nje inakutangaza wewe ni nani?
Kahaba.
Ni kahaba. Kwa hiyo yeye yule Suleimani alipoangalia alitambua miongoni mwa vijana, akaona kijana asiye na akili, akaona anaenda kutekwa na mwanamke ambaye amevaa mavazi ya kikahaba.
Kikahaba.
Ndio maana makahaba wa kitambo Warumi, angalia, makahaba wa Warumi wa kitambo walikuwa wanavaa viatu hivi. Viatu vianza na Warumi. Makahaba ndio walikuwa wanavaa hizi viatu, Warumi, wanawake makahaba kule Rumi ndio walikuwa wanavaa. Kwa nini? Walikuwa wanavaa ili kuinua makalio na ili wakitembea wanaleta mvuto kwa watu. Wakitembea ta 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 ta, inafanya mtu anaangalia. Hata akiangalia naona makalio imeinuliwa. Sasa angalia, ndio ilikuwa kusudi lake. Kama Mungu ilikuwa ni mapenzi yake uvae kiatu ya kuinuka hivi, pia angekuumba miguu ikiwa ya kuinuka. Lakini miguu yako haijaumbwa hivi, imeumbwa iko hivi. Sasa wewe unavaa kiatu hivi na hujaumbwa hivyo ya nini? Kama Mungu angependa uvae hivi, angekuumba ukiwa miguu yako inakaa hivi. Ndio maana wanawake wengi wanaumiza uti wa mgongo hapa, spinal cord. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuvaa high heels. Ni kwa sababu dunia imefika hapo. Ndio maana hata watu wa kanisa dunia wakijipaka rangi kwa midomo, hata wanajipaka. Yeremia 4:30. Wanawake dunia ikijipaka rangi na kushuka nywele, hata Wakristo nao wanashuka nywele, wanajipaka wanja, macho, midomo, vidole. Soma tusikie.
Kitabu ya Yeremia
Yaani wapendwa, maasi imeongezeka duniani. Soma Yeremia 4:30. Yeremia 4:30 linasema, twende soma.
4:30, neno la Mungu linasema 4:30 linasema hivi: na wewe utakapotekwa
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
utafanyaje? Utapofika ni mavazi mekundu,
Utapojivika mavazi mekundu,
utapojipamba kwa mapambo ya dhahabu, utapojitia wanjaa machoni,
twende, utapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau.
unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Kwa hiyo ni kujifanya unajifanya mzuri. Mungu amekuumba ukiwa mzuri, lakini wewe unataka kujifanya wewe ni mzuri kwa kujipaka rangi, rangi ya midomo, rangi ya macho. Yaani kama mtu anachukua hapa, ananyoa, anachora penso, ananyoa hii ingine, anachora penso. Kama Mungu angemchora penso, ina maana angetafuta raba avute ndio aweke nywele. Yaani mwanadamu ameumbwa wa kukosoa Mungu. Mwanadamu anakosoa mpaka muumbaji wake anamkosoa. Wewe leo ukizaa mtoto ako na kucha za green ama za red, kucha
Pepo huyo.
Wacha sasa unaenda kwa Ezekiel, unaweza tafuta mwingine. Wacha sasa unaenda kwa Ezekiel, Pastor Ezekiel ama Evangelist Ezekiel. Wacha sasa unaenda kwake, nakwambia utaenda kutafuta sijui nani, useme ile kurogwa nimerogwa, sijai rogwa kama hii. Lakini leo mtu anachukua rangi anakosoa Mungu. Nipe Deuteronomy 22 verse 5. Kumbukumbu la Torati 22:5, alafu nikuonyeshe dalili nyingine.
Torati 22.
Kwa hivyo saa hii Mmomonyoko wa maadili umekithiri, yaani maadili imeharibika. Hata saa hii, wacha nikwambie, watu heshimu vitu za watu. Mzee, utakubaliana nami, wakati ulikuwa unalelewa, pikipiki ya mtu ikisimama hapo huwezi inguza, ulikuwa unakaa mbali. Saa hii wakati ulikuwa mtoto ungekuza kitu, hii kitu imewekwa hapo huwezi gusa, maana unajua ni ya wenyewe. Lakini saa hii watoto wa leo, unasimamisha gari kama hii, anakuja anaanza kuchora,
Wash me.
anaandika hapo wash me. Yaani hata ana adabu, anataka kuambia mwenye gari aoshe, ana adabu. Yaani watoto wa leo ana adabu. Kitambo ilikuwa hata ukiona mtu mzima anapita, kwanza unacheka kando apite.
Kama ulikuwa umeketi unasema
Huko kwetu lazima kwanza huko kwetu Ukambani, mzazi akipita kwanza, ulikuwa kama ulikuwa umeketi unasimama ili apite.
kweli.
Lakini leo hata kwanza karibu anakugonga kwa mbega, anakugonga akipita.
Hata wanacheza mpira ukipita.
Hata anagonga mpira ukipita anakugonga wewe. Kitambo ilikuwa ukipita mzazi, kama watoto walikuwa wanacheza mpira wanasimamisha kwanza upite ndio waendelee kucheza. Leo mmomonyoko wa maadili, yaani maadili imeharibika. Tunaishi kipindi cha mwisho duniani, Yesu anarudi. Ndio maana watu leo hawapendi ukweli na hawapendi mambo ya Mungu, wanapenda mambo ya anasa. Msomaji, hebu soma kwanza hiyo 22:5.
Naam. 22:5 anasema mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanaume,
Twende. Mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Twende. Kila tulia. Leo watu wengi watakwambia mwanamke akivaa trouser hiyo ni fashion ama ni kacha, lakini ajui ya kwamba Biblia iko na kacha yake ya kusaidia kuelewa trouser ni za wanaume. Hiyo ni Danieli 3:21.
Naam.
Ya kusaidia kuelewa Naomi 3 mstari wa 4 na 5, ya kusaidia kuelewa marinda ni ya wanawake. Hata wacha hivyo, leo hata watu wa Kanju wanajua. Ingia choo ya Kanju yeyote, ingia choo ya Kanju mahali hapa Nairobi, ingia upate ili ujue upande wa wanaume wanachora kama wanaume kamevaa nini? Trouser. Upande wa wanawake kama mwanamke kamevaa rinda.
Linda.
Lakini unaona mwanamke ambaye amevaa trouser anaingia kwa wenye wamevaa rinda, anafanya nini huko? Ndio maana mwingine hapa Nairobi, nikasikia kwamba mwingine hapa Nairobi alienda akalipa pesa akaingia kwa choo amevaa trouser kama hii. Sasa alipoingia, wakati alimaliza dakika 2 akaanza kupiga nduru, watu wanakuja kumpata, wanapata alikuwa anafunga zip ikauma mahali pabaya. Sasa maana alivaa ngozi yake. Yeah. Wapendwa, ni kwa sababu wacha nikwambie, wakati watu walianza, angalia, wakati watu wa kwanza kuvaa trouser wanawake, watu wakiwaona walikuwa wanasema kwani fulani ameanza kuwa kahaba. Lakini leo hata wakanisa wanavaa, wanawake wakanisa wanavaa. Unajua ni kumaliza, naenda kumaliza. Angalia wapendwa, angalia wapendwa, wapendwa, maadili yameharibika.
Naam, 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 naam.
Wanadamu wamefika mahali ambapo hata wakijiita watu wa Mungu na wanaenda kanisani, mambo ambayo wanafanya hata watu wa kanisa, hata watu wa dunia wanashangaa na watu wa kanisa vile wanafanya. Wakristo wanafanya mambo ambayo hata, angalia, Wakristo wanafanya mambo ambayo inashtua hata watu wa dunia. Jambo lingine ni mambo ya ujambazi. Ujambazi umekuwa mwingi, ujambazi, na watu wamependa anasa, ndio maana wanakuwa na ujambazi. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Timotheo
Naam. Kitabu cha Timotheo
wa pili 3, Timotheo wa pili 3, hebu nipe mstari wa 4 tusikie. Ya kwanza soma mstari wa kwanza.
wa pili 3 mstari wa inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati ya hatari,
Wa kwanza kwanza, soma kwanza. Ndiyo. Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watakuwa ni kujipenda wenyewe. Ndiyo.
wenye kupenda fedha,
Watu waliopenda fedha wako na tamaa ya fedha. Soma.
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii Wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao,
Wanajisifu. Ndiyo. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Wasio na shukrani, ndiyo. Wasiowapenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
Ndiyo. Soma. Wasiopenda mema na ni wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna.
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa
Maandiko anasema wanaopenda anasa.
kuliko kupenda Mungu.
Sahii vyombo vya anasa na majengo ya anasa watu wamejaa huko. Mahali kuna neno la Mungu watu hawataki, mahali kuna anasa ndio watu wamependa. Na ndio maana shetani mjanja ameamua, maana watu wamependa anasa kuliko kupenda Mungu, walete mpaka anasa kanisani. Ndio naona kunaletwa mpaka disco dansa kanisani leo. Watu kwa sababu ya kupenda anasa kuliko kupenda Mungu, ndio maana unaona mtu anaamua kuwa ndugu yake kwa sababu amependa fedha. Maana wamegawa shamba, akaangalia shamba yake akaona ni kidogo, anaamua kumaliza ndugu yake ili achukue hiyo shamba ingine, anamaliza. Mwingine anaroga mpaka ndugu yake, anamroga ili aone akiokota makaratasi, ili akiokota makaratasi inakuwa ni furaha yake, ili kwamba wakati anaendelea kulima shamba hakuna mtu atamuuliza. Mtu anaokota makaratasi ataulizana mambo ya shamba. Sasa wapendwa, ndivyo ilivyo leo. Watu wamekuwa wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, hawampendi Mungu na wanajidai kupenda kuwa na upendo, lakini upendo wa unafiki, wa uongo. Hawapendi wa kwao, yaani hataki kuona hata ndugu yake, mpaka hata mtu unapata anaua mume wake, anaua mke wake, anaua mtoto wake, mwingine anaua hata baba yake, mwingine si aliua wazazi wake wote. Wapendwa, tunaishi wakati ambao ni hatari, wakati nyakati hatari. Yesu alisema. Dalili nyingine inapopiga pesa kumaliza, dalili ya 9 inaitwa kupenda anasa, ndio tumetaja tayari. Dalili ya 9 ya kupenda anasa kuliko kupenda nani? Mungu. Vijana wengi leo wamejiingiza katika mambo ya mihadarati, pombe, madawa ya kulevya, bangi, wamejiingiza huko. Kwa sababu gani? Wamependa anasa. Wapendwa, hata mimi nimevuta bangi miaka 12, hata pombe nimekunywa miaka 12, na hata miraa nimechana miaka 12. Lakini Mungu alinisaidia, sasa hivi nimesimama hapa, ninafaa kushukuru Mungu sana. Kwa maana Mungu alinisaidia nikaachana hivyo vitu. Nikaachana pombe, bangi, miraa na nikaachana sigara. Na Mungu ni mwema ya kwamba Mungu amenibariki na mke mmoja. Kwa hiyo wapendwa, leo watu wamependa anasa. Na ndio maana shetani amekuja na slogan ya kusema kama wewe si mlevi wa pombe, wewe ni mlevi wa chai, kama wewe si mlevi wa chai, ni wa bangi ama wa sigara, ama kama wewe si mlevi wa hizo vitu, wewe ni mlevi wa wanawake. Uongo. Hiyo ni slogan ya shetani, ili wewe uingie katika uovu ukose mbingu. Ndio hiyo imekuja ni slogan. Atiwe kama uvuti sigara, kila mtu ako na ulevi wake. Uongo. Uongo. Amini Yesu uone ulevi yote ya dunia inaisha. Unamwamini Yesu na unafuata neno la Mungu. Wapendwa, angalia hapo ndio dunia imetuelekeza ili tuangamie. Wapendwa, dalili ya 10, ili niangalie dalili ya mwisho nimalize.
Naam.
Dalili ya 10 ni watu kuwa na dhihaka. Petro wa pili 3. Watu watakuwa watu wenye dhihaka, scoffers, watu wenye kudhihaki, watu walio na dhihaka zao. Changamka msomaji, ili niangalie dalili ya mwisho nimalizie pale.
Niko pale Petro wa pili
3, anza 3 na ile.
3:3 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
Twende. Nini? Katika siku za mwisho kama hizi watu watakuja na dhihaka zao.
watakuja na dhihaka,
Dhihaka. Twende.
watu wenye kudhihaki,
Maandiko yanasema watakuja watu wenye kudhihaki,
wafuatao tamaa zao wenyewe,
wanaofuata tamaa zao wenyewe. Kwa hiyo kile kinafanya wanadhihaki ni kwa sababu ya tamaa.
na kusema
Maana watu wamejaa na tamaa, wanaanza kuwa na dhihaka, wanadhihaki mpaka mambo ya Mungu, wanadhihaki mpaka neno la Mungu, wanakuwa scoffers. Mungu alisema watu watakuja na dhihaka, watu watakuwa wenye kudhihaki. Lakini mambo inatokana nani? Na Mungu aliumba kila kitu kikikuwa sawa. Mungu amesema vitu vyote alivyoviumba katika kitabu cha Mwanzo 1:31, Mungu anasema kila kitu alikifanya kilikuwa chema sana sana.
tena sema sana.
Kwa hiyo kila kitu Mungu aliumba kilikuwa kinapendeza. Lakini wapendwa, shetani akaingilia kati, akaleta maovu, Akaleta maovu ambayo leo tunaiona duniani. Yeye aliyekuwa karibu na Mungu. Kesho hapo ndio tunaangalia hii, tunaanza kuangalia hii. Angalia, yeye aliyekuwa karibu na Mungu ameleta maasi duniani, lakini Mungu maana ni wa huruma na neema nyingi, ametuambia dalili ya mwisho duniani, ametusaidia tusidanganyike na shetani, na shetani asituingize katika mambo yake. Akatuambia dalili ya 11, nipe kitabu cha Mathayo 24 14 na 15, alafu tusome fungu ya mwisho tumalize. Soma tusikie. Mathayo 24, soma mstari wa 14 na 15.
14 na 15 nasema,
Dalili ya mwisho duniani inasema, twende
Mathayo 24:14 inasema tena habari njema
twende. Yesu akasema tena habari njema ya ufalme,
ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa shuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
ndiyo ndiyo. Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia nzima, ifikie watu wote, ndio mwisho ukuje. Na habari hii njema ya ufalme si lazima watu waamini, itakuwa ni ushuhuda kwao, walisikia ama hawakusikia, itakuwa ni ushuhuda kwao. Kama walijifanya wataka kujua na wataka kusikia, Mungu anajua, maana anasoma mioyo yetu. Kwa hiyo ukijifanya unataka kusikia na kuambia, injili itakuhukumu, kwa maana ni kujifanya ulijifanya. Maandiko yanasema habari njema ya ufalme itaenda dunia nzima, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote. Swali, habari hii njema ya ufalme inafaa kutoka kwenye kitabu gani ili tuelewe uhubiri wa kweli na uhubiri wa uongo? Soma 15, twende.
15 nasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Inasema hapo lile nabii Danieli, twende. Atakayesoma kitabu cha Danieli na afahamu, atakayesoma kitabu cha nabii Danieli na afahamu. Kwa hivyo kama kanisani mwenu na katika dini yenu amusome kitabu cha Danieli, mtihani wa kwanza mhubiri wenu ameanguka. Muulizeni kwa nini amusomi Danieli. Dalili ya mwisho ni ya ujumbe wa mwisho duniani, kuandaa watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na ujumbe ule unafaa utoke kwenye kitabu cha Danieli. Msomaji, Danieli 12 na mstari wa 4.
Naam. Danieli 12 mstari wa 4 inasema,
Danieli 12 mstari wa 4. Kwa hiyo ujumbe wa mwisho duniani unafaa kutoka kwenye kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kama kanisa lenu amusomi Danieli, kuna mtihani ambayo mhubiri wenu ameanguka, amekosa kuzingatia. Yesu alisema Danieli isomwe. Danieli, soma tusikie.
12 mstari wa 4.
Na kama msomi Danieli kanisani mwenu, karibu kwenye mkutano tujifunze kitabu cha Danieli pamoja. Soma tusikie.
Naam, inasema lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu,
Twende. Danieli alipoonyeshwa mambo, ndiyo Danieli akaambiwa funga maneno haya, tia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Ndiyo. Tulia. Kwa hiyo kipindi chetu duniani tutajua ni wakati wa mwisho, kwa sababu maarifa yanafanya nini?
Yataongezeka
Yameongezeka. Na hata nyinyi ni mashahidi, kitambo kutumia projekta kama hii hatukuwa tunatumia, hata laptop kama hii hatukuwa tunatumia, hata hizi simu zimekuja juzi hizi, hata zilipokuja, angalia, Shushu alikuwa akipewa simu hivi akiongea na mtoto wake, akisikia simu imesema samahani, mteja nambari unayopiga hapatikani kwa sasa.
kweli.
Anasema wewe fulani, kwa nini unaniongelesha Kiingereza? Eh? Kwa nini unaniongelesha? Yaani mpaka Shushu alikuwa anashangaa, yaani hata watu walikuwa wanashangaa hii ni kitu gani? Yaani ukiwa hapa unaongea na mtu ako Nairobi na wewe uko ushago, uko mashambani, watu wanashangaa, wanashangaa. Kwa sababu gani? Leo watu wameacha kushangaa. Lakini miaka 2000 hapa 2000, si watu walikuwa wanashangaa? Hapa Kenya watu walikuwa wanashangaa. Angalia, watu walikuwa wamezoea zile za mbutu, unaenda huko unaenda kupiga, unalipa pesa. Sasa angalia, Yesu akasema kutakuwa na kuongezeka kwa kitu ambacho kinaitwa maarifa.
Maarifa.
Sasa Danieli 12 soma mstari wa 8. Danieli 12:8 soma tusikie.
12 mstari wa 8 inasema,
Inasema Danieli aliambiwa nini? Twende.
mstari wa 8 inasema, nami nikasikia
Ndiyo. Danieli mambo ambayo alisikia akasema hakuelewa.
lakini sikuelewa.
Ndiyo.
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje?
Ndipo nikasema ndiyo. Kwa hiyo Danieli alielewa mambo ambayo amesikia ni ya mambo ya mwili.
Ya mwisho. Akauliza mwisho wa mambo itakuwaje? Twende soma.
Inaendelea kusema, akasema, enenda zako, Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Nani ndiyo ya na hata. Kwa hiyo mambo hayo ni ya wakati wa mwisho. Soma.
Inaendelea kusema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watenda mabaya.
Wengi na twende, wabaya watatenda mabaya.
Wala hataelewa mtu mbaya awaye yote,
Hataelewa mtu mbaya awaye yote. Soma.
bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
Ndiyo, tulia. Kwa hiyo Mungu akasema watakao kuwa na hekima ndio watakaoelewa kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kitabu cha Danieli Mungu alisema walio na hekima ndio wataelewa, lakini watu wabaya hawataelewa kitabu cha Danieli. Ndio maana kwa sababu tuko na hekima watu wa Mungu, karibuni kwenye mkutano kwa hekima ambayo Mungu ametujalia tuelewe kitabu cha Danieli pamoja. Msomaji, hicho kitabu cha Danieli kimefunguliwa ili tukielewe, ili tuwe na hekima kukielewa.
Naam.
Ufunuo 5. Ufunuo 5:3.
Kitabu cha Ufunuo
Ufunuo 5:3. Soma kwa haraka.
5:3 inasema, wala hapatakuwa na mtu mbinguni,
Twende. Hapakuwa na mtu mbinguni.
samahani, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Na soma mstari wa 5.
Watano, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie,
Akaniambia, akamwambia Yohana, wewe Yohana wacha kulia.
tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
Simba aliye wa kabila ya Yuda ambaye ni Yesu, shina la Daudi, ameshinda ili apate kukifungua kile kitabu na kuvunja zile mihuri zake 7.
jina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani alipata ushindi wa kufungua kile kitabu na kuvunja mihuri yake. Swali, kimefunguliwa 22:10 kitabu cha Ufunuo.
22:10
Maandiko yanasema wakati Yesu alishinda alipata ushindi wa kufungua kile kitabu kilikuwa kimefungwa. Hiki kitabu soma tusikie.
inasema, Ufunuo 22:10, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Twende. Soma. Kwa nini? Asante. Ufunuo 1:1. Kwa hiyo wapendwa, kitabu hicho hakijatiwa muhuri tena, kimefunguliwa ili tukielewe. Kwa hiyo kuja kwenye mkutano.